Waliostaafu kutoka shirika la mapato nchini KRA wameanzisha juhudi za maalum za kukusanya na kushirikiana katika kuhamasisha jamii kuhusu maisha baada ya kustaafu. Kupitia vikao na mikutano yao, kundi hilo linalenga kushirikisha uzoefu wao na kutoa mwongozo kwa walioko kazini, hususan vijana, ili waweze kuelewa vyema mabadiliko yanayoambatana na mwisho wa ajira rasmi. Katika kampeni zao, wastaafu hao wanasisitiza umuhimu wa kupanga maisha mapema, ikiwa ni pamoja na kuweka akiba, kuwekeza na kujenga miradi mbadala ya kipato kabla ya kufikia umri wa kustaafu. Aidha, wanatoa wito kwa wafanyikazi wa sasa kuchukua hatua za makusudi katika kupanga mustakabali wao, wakikumbusha kuwa ajira si ya kudumu.
Once you retire, of course, I think life doesn't stop there. If anything, you re-energize yourself and build a new hobbies, start doing things that you would have wished to do but didn't have the time for, so that now you are more re-energized. And networking is very important. Just like in this session, we are networking with our former colleagues, and it's good to see them looking healthy and younger.
The young people, the moment you're employed, know that at one time you're going to exit. Then how do you exit? So preparation starts from day one. But it's never too late. Even for those who never started at day one, at whatever they are in employment, current employment, they can still make it. It's never too late. So I would encourage them that it's never too late, but one, to think about there is life after retirement.
Now it has come to the end, so what am I going to do? You should have prepared yourself all along in terms of securing maybe investments, or you even invest on your children. You are hoping that your children are coming, will be able to be in a position to assist you. They may not be, but if they are able and you have brought them up in the knowledge that one has to be of assistance to one another, then you really need not worry.
Serikali imeendelea kupata ukosoaji kutoka kwa viongozi wa upinzani. Naibu kinara wa chama